Fanya shughuli kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba changamoto kubwa ni vibali vya kufanyia biashara.
Na sasa ukiwa kama ni mojawapo ya kiongozi wa Watanzania wanaoishi huko Zambia, jitihada gani ambazo mnafanya sasa ili kuwasaidia hawa ambao wamekamatwa na wengine pia?
Nashukuru sana ni kwamba tuna jumuiya wa Tanzania ambayo imesajiliwa mwaka 2020 inafanya kazi chini ya Mheshimiwa Balozi Simba na Haya, na amekuwa akijihitaji sana kutoa elimu jinsi ya kufuata sheria kwenye nchi za watu. Kwa hiyo tunawasaidia, na mojawapo mpaka sasa hivi Watanzania wameendelea kuwa karibu na wale waliokamatwa. Leo walipelekwa mahakamani, wameendelea kuwasaidia kwamba baada ya kulipa faini zinazotakiwa basi watarudishwa. Kwa hiyo tuna uongozi ambao tumeugawa sehemu zote za nchi ya Zambia. Pale Ndola, Kitwe pana viongozi wa tawi la Kitwe, pana viongozi wa tawi la Kasumbalesa. Sisi ni viongozi wa makao makuu Lusaka.
Tunakushukuru sana. Ni Emmanuel Mwamwimbe huyo katibu wa Watanzania waishio nchini Zambia.